Shika, shikilia tu. Takuja mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe, ndugu waombolezaji. Basi ni wakati mzuri ambapo tutakuwa na ibada fupi sana kabla hatujaanza safari ya kuelekea kule nyumbani. Kwa hiyo ninaomba kwa dakika chache sana uweke usikivu wako tunapokwenda kushirikiana neno la Mungu pamoja na maombi. Amen. Basi kwa kumheshimu Mungu, naomba ufunike macho yako hapo ulipo ili niweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya uweza wako na kwa ajili ya nguvu zako Bwana. Tazama, tuko mahali hapa ni kwa sababu umelitimiza neno lako juu ya mtumishi wako Julia. Bwana wa majeshi, kuna waombolezaji kutokea maeneo mbalimbali waliopo hapa Kenya na ambao wametoka nje ya Kenya. Bwana, ninaomba ukahusike katika hii ibada tunapokwenda kulisikia neno ambalo Mungu umeliweka ndani yangu. Neno hili likalete faraja na likayaponye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo nimeomba, sema amen. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13. Biblia inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika. Zingatia neno ambalo linasema ya kwamba nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Nimekuwa mchungaji sasa zaidi ya miaka 25. Nipo chini ya askofu wangu Subira Peter Mitimingi, kanisa la Warehouse Christian Center pale Dar es Salaam, Tanzania. Sijawahi kusikia hata siku moja mtu anakuja anasema ya kwamba mchungaji, ninaomba uombe ili nife. Labda ndugu yangu ilishawahi kutokea. Na sijawahi kusikia hata siku moja watu wanafanya sherehe kama vile birthday ya kwamba tunakuja kutoa heri kwa sababu unakaribia kufariki. Labda kwako ilishawahi kutokea ndugu yangu. Biblia inasema ya kwamba heri, maana ya heri maana yake ni baraka.
Mtu yule ambaye anakufa katika Bwana. Leo hii hata ningeuliza hapa, hata kama katikati yetu kuna zaidi ya watu wenye miaka 100 au miaka 150, jamani niulize, wangapi sasa hivi wako tayari kufariki? Ndani ya Biblia ukisoma ni mtu mmoja tu anaitwa Hezekia. Nabii alimwendea akamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako kwa maana unaenda kufa. Leo hii mfate mtu yoyote umwambie kwamba Bwana amesema na mimi, jiandae unaenda kufa, anaenda kukushtaki. Tena kuna mwingine ukimweleza swala la kifo anakuambia usinichulie, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anapenda kufa, ila mwanadamu anapenda kusikia kifo na kuhudhuria mazishi, lakini yeye hayuko tayari kufa. Lakini nataka nikueleze ya kwamba Biblia inasema heri wafao katika Bwana. Haleluya! Ninazungumza kwa ujasiri nikiamini ya kwamba mtumishi wa Mungu Julia Kulola Nyange amelala katika Bwana. Sema amen. Inasikitisha leo mwisho wako utakapofika tutasemaje? Kwa sababu kuna watu wengine hauwezi ukasema heri wafao katika Bwana. Mwingine anafariki kwa sababu ameenda kufumaniwa akiwa na mwanamke wa mtu. Mwingine kwa sababu ameenda kuiba. Mwingine ameenda kufanya vitendo vya kishirikina. Hauwezi ukapata heri. Lakini wale waliomwamini Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba heri wafao katika Bwana. Haleluya. Uamuzi wa kuchagua kufa pamoja na Bwana ni wewe mwenyewe, kwa sababu ibada kwa urefu itafanyika kule nyumbani. Hapa ni mahubiri mafupi, na baada ya mahubiri nitaomba kwa ajili ya safari na mambo ya kuaga yote yatafanyikia kule nyumbani. Ninapokwenda kuhitimisha, ninaomba ufikirie ndani yako. Sitakwambia kwamba wangapi wako tayari kuokoka au kumwamini Yesu. Swala la kuokoka ni ndani ya nafsi yako. Kama wewe utaona ya kwamba neno hili limekugusa, utafanya sala hii ambayo ninaenda kuisema kwa muda mfupi. Na ukisha ifuata hiyo sala, utatafuta kanisa la watu waliookoka. Nenda mahali pale uungane pamoja nao kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Nina mengi ya kuzungumza juu ya mtumishi wa Mungu, lakini muda wake ukifika tutayazungumza tukiwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kumheshimu Mungu, ninaomba ufunike macho yako hapo ulipo. Kwa wewe ambaye umeguswa na hili neno, unasema uko tayari kumpa Yesu maisha yako awe Bwana na Mwokozi, utarudishia sala hii ambayo ninaenda kuisema. Na hata wewe ambao unatufuatilia katika vyombo vya habari, na wewe pia ukiwa tayari kumwamini Yesu, utasema maneno haya nyuma yako. Sema, asante Bwana Yesu kwa sababu ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Ninatubu leo dhambi zangu zote. Baba, naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninamkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu. Amen. Sasa ninaenda kuomba kwa ajili ya kuanza safari. Ukiwa umemheshimu Mungu kwa kufunika macho, Endelea kufunika macho ili niweze kuomba sasa kwa ajili ya safari yetu ya kuelekea nyumbani. Baba mtakatifu, uketie mahali pa juu sana palipoinuka, wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu Jehova. Hatupo mahali hapa kwa ajili ya kuyapinga maamuzi uliyoyafanya, lakini tuko mahali hapa kuthibitisha mapenzi yako na kuthibitisha ukuu wako na kusherekea Bwana maisha ya mtumishi wako. Baba, machozi yanatutoka ndani ya mioyo yetu. Hakuna mzoefu wa kifo, hakuna mwenye uwezo wa kuvumilia, na hakuna mwanadamu ambaye anaweza kusababisha faraja zaidi yako Mungu, na kupitia Roho wako Mtakatifu ambaye ni mfariji. Baba, ukatufariji. Baba, ukatulize mioyo yetu. Baba, ukatulize mawazo yetu. Tazama, tunaanza safari ya kuelekea nyumbani alipozaliwa mtumishi wako ambaye umemtoa. Naomba Jehova uende pamoja nasi. Ninakataa nguvu zote za giza, roho zote za ajali, roho zote za mafarakano, kutokuelewana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, katutangulie, utusaidie katika ibada zitakazoendelea mahali pale, na utusaidie kuelewana, na utusaidie kuwa na umoja na kuwa na upendo. Bwana wa majeshi, onekana kwa uwezo wako na kwa nguvu zako. Ninasema asante Jehova kwa sababu umesikia na unaenda kutenda yaliyo makuu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki. Ndugu, tunaweza sasa tukaendelea na utaratibu wa kuchukua mwili ili tuweze kuanza safari, lakini ninaomba yule aliyeandaliwa kama MC au mwenye utaratibu wa kutoa maelekezo kwa upande wa mchungaji, nimemaliza. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana asifiwe sana. Wasalimu wote kwa jina la Yesu. Wale wasiojua ndio Jefferson Makamu na Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Pia leo dadangu na nafikiri kama mtumishi wa Mungu yule amehubiri, kila mtu kama amesikia neno lake, amepokea neno. Na kitu ningeuliza tu ni kwamba pengine katikati yetu wengine watabaki hapa kuona mwili kama inawezekana, naweza kuwa pengine watu waone mwili ndio waingie kwa gari. Sote tutaenda nyumbani ama kuna wengine watabakia pengine. Tunaenda nyumbani sote. Kwa hiyo hakuna haja ya kuchukua mwili sasa. Ni kama sasa na wale ambao wanaubeba waubebe pale juu tuelekee nyumbani. Ama kuna jambo lolote pengine mtu ako nalo eh? Oh. Hata kama kuna maelezo yote pengine.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia, Nitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ni wako, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitupu nishike, ni mnyonge nike, nili mchafu naja, nioshe nisijafa, ni japo chini na kwenda kaburi.
Endelea na
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba
Ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Naweza, weza, anaweza, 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 anaweza. Fariji, mfariji, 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 mfariji. Tuendelee.
Kimbilio,
Kimbilio, kimbilio, kimbilio, kimbilio, kimbilio, kimbilio. Msaada, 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 msaada. Ndugu zangu, tumeuchukua mwili kutokea hapo hospitalini Moi. Kwa hiyo tunaelekea nyumbani kwao na marehemu ambapo alizaliwa. Kwa hiyo tutaendelea kuwashirikisha kile kinachoendelea. Mungu awabariki sana wote mlioshiriki. Mungu awabariki. Mungu awabariki.